Vijana wa Kiislamu siku hizi na wao kuna mashoga, anti Abu, anti Mudi, anti Said, anti fulani, wanadhalilisha majina ya Kiislamu, wanadhalilisha majina ya masahaba wa Mtume Muhammad, wanatembea kama wanawake, wanatembea vidole wanavikunja kunja, na yeye anatamani Mungu angelimuumba kuwa mwanamke. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nategemea usalama wa dunia. Dunia haitopata usalama kwa mtindo kama huu. Ikiwa kuna mashoga katika Afrika yetu wamejaa, Tanzania wapo, Kenya wapo, Uganda wapo, duniani kote wapo, wapigwe vita watu kama hawa ambao yuko tayari kuingiliwa na mwanaume mwenzake. Allahu akbar! Allah aliangamiza kaumu Lut, aliwatumia askari wawili tu, Jibril na Mikail. Serikali zetu za Afrika leo ikitaka kwenda kuangamiza sehemu, gari 20, 30, 50 za FFU, askari zaidi ya 500 wanatumwa sehemu. Allah anatuma askari wawili, Jibril na Mikail peke yao. Wanaambiwa piteni kwa Ibrahim mkampe habari njema, sasa tutampa mtoto na watoto wa kiume. Mkitoka kwa Ibrahim nendeni kaumu Lut, vijiji 7 muvibebe kama godoro, vijiji 7 muvibebe kama chapati, fikisheni mpaka mbinguni, alafu geuzeni kama chapati. Kaumu Lut, soma Qur'ani tukufu. Lut aliambiwa fa asri bi ahlika biqita'in min al-layl wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak. Walipofika wakaja katika umbile la kibinadamu, katika sura ya wanadamu. Jibril alibadilishwa na Allah, kaja katika sura kijana handsome mzuri kabisa, na Mikail. Wakaingia katika kijiji cha Nabii Lut alayhi salam, wakaenda katika nyumba ya Nabii Lut alayhi salam. Mke wa Nabii Lut alishiriki na yeye, alitoa tangazo, kuna wachumba wameingia. Wanawake walikuwa si dili zama zile, hawataki wanawake. Mpaka Lut anawaambia haulai banati hunna athaharu lakum, kama mnataka tu kuoa kuingilia, njooni niwaozeshe mabinti zangu muwaoe. Wakamwambia, wewe unajua sisi hatuna steam na wanawake, steam zetu sisi ni wanaume tu. Lut hakujua kama huyu ni Jibril, Lut hakujua kama huyu ni Mikail. Waliingia malaikatu Rahman katika umbile la binadamu, parapanda ikapigwa, kengere ikapigwa, kijiji kizima kikakusanyika katika nyumba ya Nabii Lut alayhi salam. Wanataka kuvunja mlango wa Lut, waje wawachomoe wanaume wawili, vijana wawili, ili wawaingilie. Wanataka kumwingilia Jibril alayhi salam, wanataka kumwingilia Mikail alayhi salam. Lakini Lut alishtuka, kuna kipindi alipowaletea chakula, falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf. Allahu akbar! Aliwakirimu kwa chakula, lakini moyo wake umehuzunika. Muda huu sitaki mgeni wa kiume, watu wangu watanifadhihisha. Anatamani kuambia kwa nini mmekuja, mtanipa balaa katika kijiji changu. Akawapa chakula. Anashangaa mikono yao haichukui chakula, akaogopa, akasema hawa nani sasa? Wakamwambia la takhaf inna rusulu rabbik, usiwe na hofu, sisi hatuli chakula, sisi ndo askari wa Allah, sisi ndo FBI wa Allah. Wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, hakuna anayejua idadi na nguvu ya jeshi ya Mola wako isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu Al-Anbiya Allah anawasifu malaika, anasema yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, wanamsabbih Allah usiku na mchana, hawachoki malaika. Sisi hatuli chakula, hatunywi maji, sisi tumetumwa kwako, usiogopi, wacha wavunje mlango, hawatuwezi sisi. Mimi ni Jibril na huyu ni Mikail.
Tutakuonyesheni leo. Lakini Allah katuambia maangamizi, kupindua ardhi yao iwe usiku wa alfajiri, sio taimu hii. Sisi tumekuja tu waje kwa wingi, walete ufedhuli na ghasia zao, tuendelee kuhifadhi majina yao, tuendelee kuwawekea madhambi yao. We acha tu, wanavunja mlango, Lut anazuia mlango kwa ndani, wao wanasukuma, wanamzidi nguvu. Jibril amenyanyuka akiwa katika sura ya binadamu. Alipofika tu aliwafanyia mkono hivi tu, aliwapangusa kwa mkono wake, wakawa vipofu wote, hawaoni tena. Ndugu zangu, tuko katika khutba ya Ijumaa, tusipige takbir. Allah anamwambia faasri biahlika biqita'in min al-layl, chukua watu wako usiku wa manane, wala yaltafit minkum ahad, mkiondoka mbele nyuma msigeuke tena, illa mraatak, isipokuwa mke wako, na yeye ni muovu, tutamwangamiza kama tutakavyowaangamiza hawa watu wote. Innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib. Ile time tuliyopewa ya kuangamiza ni asubuhi, na asubuhi inakaribia. Ewe Lut, chukua watu wako ondoke. Ewe Lut, alfajiri, adhana ya kwanza tayari, time ya maangamizi imeshafika. Ewe Lut. Alipoondoka Lut na watu wake, falamma jaa amruna, adhabu yetu ilipokuja. Angalia askari wawili wa Allah, makomando wawili wa Allah wamechukua vijiji saba kwa mikono yao. Jaalna aliyaha safilaha, tumeigeuza ardhi ile juu tumeifanya kuwa chini na chini tumeifanya kuwa juu. Wanawachuoni wa tafsiri wanasema ardhi ilibebwa, wakulima wanalima hawajui kama ardhi imebebwa. Ardhi imebebwa, nyumba zimesimama hazijavunjika, shughuli zinaendelea, wanyama wanaendelea kutembea, mpaka ilipofika mbingu ya kwanza ya duniani. Malaika wa mbingu ya kwanza walikuwa wakisikia kelele, wanasema leo vipi, mbona kelele za ardhini zinafika kwa nguvu sana huko juu? Hata wao hawajui kumbe ardhi ilisogezwa karibu na wao. Jaalna aliyaha safilaha وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. Pamoja na kugeuzwa ardhi saba, lakini Allah anasema pia aliwaletea mvua ya mawe kutoka motoni. Anasema adhabu kama hii ya kupindua ardhi, ya mitetemeko ya ardhi, ya kuvunjika kwa majumba, adhabu mbalimbali zitaendelea kuwafikia kila atakayefanya dhulma kama hii walioifanya watu wa Nabii Lut alayhi salam. Ndugu zangu, ifike sehemu sasa tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Nilipata kuwahoji baadhi ya vijana wa Kiislamu ambao Allah amewahidi, wakati nawauliza sababu ya kukithiri kwa liwat ni nini, kijana mmoja anasema, Sheikh, mimi nitakwambia na lakini dini imetukataza tusieleze ya nyuma. Mimi nakwambia ili uweze kuwafikishia da'wa watu. Wallahi, sometime waweza kumchukua mwanamke yeye mwenyewe akakupa masharti umgeuze mwingilie kwa nyuma, wewe hutaki. Wanawake wenyewe wengine ndio wanataka kufanywa vile, na kuingiliwa kwa nyuma sasa imekuwa ni deal kuliko hata mbele. Mombasa imeharibika, Dar es Salaam inanuka, Kampala inakaribia kuangamizwa. Leo watu wanawake wanajiuza usiku, saa 4 usiku ya leo, tembea katika mitaa fulani, barabarani wazi wazi kabisa, mabinti wamevaa nguo fupi kabisa, wanajiuza, wakiona magari ya watu wanakaa barabarani wanasimamisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.